Haleluya, shalom shalom, taifa la Mungu.
Alléluia, shalom, shalom, peuple de Dieu.
Tunawasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo.
Topesi bino mbote lisusu na kombo na Yesu Kristo.
Tunajua ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nanyi mchana mzima.
Toyebi ete Jésus azalaki elongo na biso banso na
Yeye ni mwaminifu tena ni Mungu katika maisha yetu sote.
ye aza fidèle mpe Nzambe na kati ya bomoi na biso mobimba.
Katika mlima huu wa Jesus Coming Soon,
Na kati ya ngomba oyo ya Jesus Coming Soon,
watu wote mnaotufata katika ulimwengu mzima,
bato oyo bozolanda biso na kati ya monde entier,
naamini ya kwamba mutabarikiwa siku ya leo.
naza na kondima ete bato nyonso bakopambolama na pokwa lelo.
Tutazungumza kuhusu hizi siku za mwisho tu,
Tokende kosolola mpo na mikolo ya suka,
maana siku tunazoziishi saa hizi si siku nzuri tena.
pamba te mikolo tozobika mikolo eza mikolo ya kitoko mpenza te.
Ndiyo maana inabidi kumwangalilia Mungu wetu tu.
Nde esengeli kotalela Nzambe kaka.
Muda umekuwa mbaya tena umeyoyoma sana.
Ntango ekomi mabe mpe ezali kopusana mingi.
Siku zimeisha.
Mikolo esili.
Tumaini letu likuwe kwa Mungu tu.
Elikya na biso ezala epai na Nzambe kaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Nzambe azwa lokumu.
Bila kukawia, nitawaambia majina zangu.
Sans kotarder, nakoyebisa bino bakombo na biso.
Mimi ninaitwa Pastor Henriette Ebenezer.
Nga nabiengami na kombo ya Pasteur Jean-Pierre Kizungu.
Na hivyo tunafanya kazi pamoja pamoja na mume wangu
Boye nde tozali kosala mosala elongo na mwasi na ngai
katika kanisa hili la Jesus Coming Soon.
na kati ya église oyo ya Jesus Coming Soon.
Na ninaamini utabarikiwa kutuona na kuona neno la Mungu ndani mwetu.
Mpe nazali na elikya eke okopambolama komona biso mpe koyoka liloba na Nzambe na kati na biso.
Mahali popote unapopatikana, naamini Roho wa Bwana atagusa na kufanya kitu.
Bisika nyonso ozali, naza na kondima ete molimo na Nzambe ekosimba mpe akosala eloko ya motuya.
Siku ya leo utachukua Biblia yako
Mokolo ya lelo okozwa Bible na yo
katika kitabu cha Luka 17
na kati ya Luc chapitre 17
mstari wake wa 26
na verset nango 26
mpaka 35,
ti 35.
na tutasoma na Mungu atatubariki.
Mpe nous allons lire, l'Éternel va nous bénir.
Okay. Na mimi nitasoma kwanza, nikimaliza baadaye mtumishi wa Mungu naye atasoma kwa Kifaransa.
Ngai nakotanga nano, après kosilisa na ngai nde mosali na Nzambe ye mpe akondimbola na français.
Neno la Bwana linasema, na kama ilivyokuwa siku ya Noa, ndivyo itakuwa siku ya mwana wa watu. 27. Walikula, walikunywa, walioa, waliolewa, na hata siku ile nao walipoingia katika safina, gharika lilifika likawaangamiza wote. 28. Tena kama ilivyokuwa siku ya Lut, walikula, walikunywa, walinunua, waliuza, walipanda, walijenga. 29. Lakini siku ile Loti alipotoka katika Sodoma, moto la kibiriti likatoka kwa miguu likawaangamiza wote. Tati nasema nini? Na kama vile itakuwa siku ile atakaporudi mwana wa watu. 31. Katika siku ile yeye aliye juu ya dari ya nyumba ya vyombo vyake ndani ya nyumba asishuke kuviondoa, vile vile naye aliye katika shamba asirudi nyumbani. 33. Kumbukeni mke wa Lutu. Kila mtu anayetafuta kuokoa roho yake ataipoteza, naye anayetoa roho yake ataiponyesha. 34. Ninawaambia ninyi, katika usiku ule watu wawili watakuwa juu ya kitanda kimoja, na moja atatwaliwa, mwingine ataachwa.
35. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa na mwengine ataachwa. 36. Watu wawili watakuwa katika shamba moja, na atatwaliwa na mwingine ataachwa. 37. Wakajibu wakamwambia, pahali gani Bwana? Akawaambia, hapali maiti ipo, pole pole hati watakapo hata kusanyika. Akishuka kidogo atasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kuomba siku zote pasipo kukoma. Neno la Bwana.
Nous allons lire la parole de Dieu dans Luc chapitre 17 du 26e au 37e verset. La parole de Dieu nous dit, ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même au jour du Fils de l'homme. 27. Les hommes mangeaient, buvaient, se mariaient et mariaient leurs enfants jusqu'au jour où Noé entra dans l'arche. Le déluge vint et les fit tous périr. 28. Ce qui arriva du temps de Lot arrivera pareillement. Les hommes mangeaient, buvaient, achetaient, vendaient, plantaient, bâtissaient. Mais le jour où Lot sortit de Sodome, une pluie de feu et de soufre tomba du ciel et les fit tous périr. 30. Il en sera de même le jour où le Fils de l'homme paraîtra. En ce jour-là, que celui qui est sur le toit et qui aura ses effets dans la maison ne descende pas pour le reprendre. Et celui qui sera dans le champ ne retourne pas non plus en arrière. 32. Souvenez-vous de la femme de Lot. Celui qui cherchera à sauver sa vie la perdra, et celui qui la perdra la retrouvera. Je vous l'ai dit en ces jours, en cette nuit-là, les deux personnes qui seront dans un même lit, l'une sera prise et l'autre laissée. 35. Et deux femmes qui moudront ensemble, l'une sera prise et l'autre laissée. Des deux hommes qui seront dans un champ, l'un sera pris et l'autre laissé. 37. Les disciples lui dirent, Où sera Seigneur? Il répondit, Où sera le corps? Ils s'assembleront les vautours. Et amen, parole du Seigneur.
Amen. Tuombe.
Nous allons prier.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunashukuru jina lako.
Éternel notre Dieu, nous disons merci à ton nom.
Tunasema wewe ni mwema.
Nous disons que toi tu es bon.
Tunasema wewe ni mzuri sana.
Nous disons que toi tu es bon.
Katika neno lako, uko nyuma ya neno lako ili utimize.
Tu es derrière ta parole pour l'accomplir.
Hii yote tunakuja kuhubiri mahali hapa
Et tout ce que nous venons prêcher en ces lieux,
ni kwa ajili ya utukufu wako Mungu.
c'est à cause de ta gloire, Seigneur.
Ona huyu baba, huyu mama, huyu kijana mtumishi anayetutazama.
Regarde ces papas, cette maman, ce frère et cette sœur qui nous entendent.
Acha neno hili lifanye kazi katika maisha yao
Laisse que cette parole puisse produire des effets dans leur vie.
na liweze kuwabadilisha
Et que cette parole puisse amener la solution à nous.
ili utukufu kurudi wewe.
Pour que la gloire puisse te revenir.
Basi acha sisi tunyamaze na we uhubiri ndani mwetu Yesu Kristo,
Nous voulons nous taire et que toi-même tu parles au travers de nous.
na watoto wako wasikie.
Et que tes enfants entendent.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Amen.
Tunatoka kusikia neno la Mungu siku ya leo,
Tosili koyoka liloba na Nzambe mokolo mwa lelo,
jinsi ambavyo linavyoeleza kwa ajili yetu.
lolenge ezali koyebisa biso
Huyu ni Yesu Kristo ambaye alikuwa pamoja na wanafunzi akiwafunza.
oyo ezali Jésus Christ oyo azalaki elongo na bantoma na ye, azalaki kotangisa bango.
Kama vile neno la Mungu linasema, Yesu Kristo mahali popote alienda alitenda mema.
Ndenge liloba ezali koloba ke bisika nyonso Jésus akendeki asalaki elamu.
Tena alikuja kwa ajili ya kutufunza juu ya ufalme wa Mungu.
Mpe ayaki lisusu mpona kotangisa biso mpona bokonzi ya likolo.
Tena alikuwa akifunza katikati ya mifano.
Mpo ntango nyonso azalaki koenseigner, il Utiliser des paraboles.
Neno la Bwana linasema Yesu Kristo alikuwa pamoja na wanafunzi na akaanza kuwafunza.
Liloba na Nzambe ezali koloba ke Jésus azalaki elongo na bantoma na ye mpe azalaki koenseigner bango.
Alikuwa anawaonesha kama karibuni anakuja.
Ye azalaki kolakisa bango ke dans peu de temps il va revenir.
Na dalili zote akazionesha zile ambazo zitakapotokea wakati ya kuandaa kurudi kwake.
Mpe basi nyonso alakisaki bango mpo bamilengele mpo na kozonga ya Jésus Christ.
Yesu akawapatia mfano wa Nuhu pamoja na Lut.
Jésus apesaki bango ndakisa mpo na Noe elongo na Lot.
Namna gani wakati wa Nuhu watu walifanya dhambi vile walitaka.
Lolenge nini na periode ya Noe ndenge bato bazalaki kosala masumu lolenge balingaki bango mei.
Yaani walikula zambi, wakanawa zambi, wakacheza na zambi, yani walijienjoy wenyewe, walifanya kila kitu walipopenda kifurahishe maishani mwao.
Bango basalaki makambo nyonso tu, baliaki masumu, bamelaki masumu mpe banajaki na kati ya masumu, basalaki makambo nyonso oyo bamonaki ezalaki kitoko mpo na bango.
Lakini na waliwaonya na wakuwaonesha kwamba hii ni zambi. Wanabii walihubiri, neno la Bwana lilipita, lakini hawakusikia.
Me kasi mateya eyaki, baprofete balekaki, batei misusu bayaki kopesa bango keba mpo na kotika masumu, me bayokaki te.
Walimcheka Nuhu sana, walimdharau Nuhu sana wakati alikuwa akitengeneza safina, na iko anawaambia waache zambi, waache zambi, kama vile sisi wahubiri tunapohubiri na kuambia watu waache zambi, lakini hawakumsikiza Nuhu.
Me ntango sikoyo Noe azalaki koteya bango mpo batika masumu, ntango azalaki kobongisa arche, me bango bazalaki koyoka te, bazalaki komona ezalaki liseki kaka.
Walimdharau na hawakuweza kumthamini hata.
Bakoki konégliger ye mpe bazalaki kozwa ye na kati ya motuya mpenza te.
Lakini yeye aliendelesha tu safari yake, akitengeneza tu safina, akitengeneza safina, hakutaka kujali mtu wala nani, lakini yeye alikuwa amejua, maana alikuwa ameambiwa na Bwana ili aweze kuambia watu, lakini watu hawakumkubali.
Me malgré nyonso wana, ye azalaki kokipe bango te, akobaki kaka kobongisa arche na ye mpo akoka kobongisa mpo na mikolo oyo eya.
Leo hii ndugu yangu, acha nikwambie,
Lelo oyo ndeko na ngai, tika nayebisa yo,
tunakuhubiri habari njema
tozali koteya yo sango malamu
ya kukwambia acheni dhambi, fata njia ya Yesu Kristo. Hautaki kusikia.
ya koyebisa yo tika masumu, landa nzela ya Jésus Christ, me ozali kosala matoi mangongi.
Lakini nakwambia kama Yesu anakuja.
Me nalingi koyebisa yo ke Jésus revient.
Ila wakati mvua iliponyesha sana,
Sikoyo ntango mbula enokaki makasi,
Nuhu amekwisha kuingia ndani ya safina, yeye na familia yake yote, na hizo nyama ambazo Bwana alimwambia achukue waingie pamoja ndani ya safina.
Noe azalaki deja asi akoti na kati ya arche, ye na libota na ye mobimba mpe na banyama nyonso lolenge Nzambe ayebisaki ye.
Basi Mungu alifanya nini? Ilibidi ashushe mvua, anyeshe mvua katika mahali pale pote, mvua ikawa nyingi.
Me sikoyo Nzambe asalaki nini? Esengelaki anokisa mbula na bisika wana deluge esalamaki.
Ndiyo maana ninawaambia Mungu yuko nyuma neno lake ili atimize. Akisema kitu ninabidi atakitenda.
Nde yango nazali koyebisa yo ke Jésus aza derrière sa parole mpo accomplir yango. Ntango alobaka eloko, ye asalaka yango kaka.
Waliona ni kucheka, aliona ni mcheko sana, walimdharau, wakamcheka, lakini ile siku walilia na kusaga meno.
Bango bazalaki komona ke ezalaki liseki, bazalaki koseka, bazalaki konégliger, me mokolo wana nde bamonaki ke makambo nyonso ezalaki ya solo.
Na hivyo hivyo ndivyo ilikuwa kwa ajili ya Lutu pia.
Ezali kaka mpe lokola ndenge esalamaki mokolo ya Lot.
Siku ya Lutu pia watu walilewa dhambi, watu walikunywa dhambi, watu walifanya kila kitu walichotaka ukifanya pia.
Na periode ya Lot, bato mpe bazalaki kolia masumu, bamelaki masanga, basalaki makambo nyonso balingaki kosala.
Lakini Bwana alituma malaika zake waende wawaambie waache kufanya hizo vitu. Watumishi wa Mungu walipita, waliwaambia, lakini hawakutaka kusikia.
Me Nzambe atindaki baangelu na ye mpo akoka koyebisa bango batika mabe na bango, batika nzela mabe, me bango bandimaki mpenza te.
Usifikiri leo hii Mungu atatuma tena malaika kutoka mbinguni akuje kukuambia, hapana.
Kokanisa te ke Nzambe akotinda lisusu baangelu kouta lola baya koyebisa yo, lokuta na Yo.
Malaika ambaye Mungu atatuma ni sisi wahubiri wa leo ambaye tuko tunakuletea neno la Mungu. Sisi ndiyo malaika ambaye Mungu anatuma kwako kukuonyesha acha hii, acha hii na ufate njia njema.
Baangelu sikoyo Nzambe akotinda ezali biso oyo tozali kotelema komemela yo sango malamu. Biso nde Nzambe azalaka kolekela mpo toyebisa yo ke tika nzela oyo, tika nzela mabe, landa mpe nzela ya Nzambe.
Basi Mungu akamwambia Lut, toka wewe na mke wako na watoto wako muende.
Nzambe ayebisaki Lot: bima yo na mwasi na yo na bana na yo, bobima bokende.
Lakini kwa maana Lot, mke wa Lot, hiyo mambo yote ilikuwa inatendeka katika mji ule, ilikuwa ingali ndani yake, hizo tabia zilikuwa ndani yake, zilikuwa zimemvamia, alienda na mawazo ingali huko huko nyuma.
Mais sikoyo ntango akokende, lokola kaka makambo nyonso wana ezalaki kaka na kati ya vie ya Lot na mwasi na ye, malgré kokende, mais makanisi na ye ezalaki kaka na Sodome na Gomore mpe akokaki kotala nsima.
Basi na kwa maana hiyo mambo yote ya Sodoma na Gomora ilikuwa ndani ya mke wa Lutu, yeye hakufika katika mji ambao Bwana aliwaambia waende, yeye alimalizikia njiani.
Mais lokola sikoyo makambo nyonso wana ezalaki na kati ya bomoi na ye, na kati ya cœur na ye, molimo na ye, makambo oyo esalamaki na Sodome na Gomora, mwasi ya Lot akoki kokoma bisika Nzambe ayebisaki bango te.
Kitu ninachokuambia saizi, wakati unapookoka na kubadilika na kuacha dunia, acha kila kitu vizuri vyote uliona ndani ya dunia, mema yote yale yote uliyotenda.